Mtaa wa Nyamanoro Mashariki, Nyamanoro A, mtaa wa Mkudi, mtaa wa Nenetwa, mtaa wa Mnyampala, mtaa wa Kilimahewa A na mtaa wa Kilimahewa B. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata ya Nyamanoro ina jumla ya wakazi 24,624, ikiwa wanaume ni 11,751 na wanawake ni 12,873. Mheshimiwa Mbunge, katika miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa kwenye kata yetu ya Nyamanoro, tuna idara ya elimu sekondari. Katika kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 24 23 24, serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 37,500,000, milioni 37,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya sekondari Nyamanoro kwa thamani ya shilingi milioni 25 na ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa kwa thamani ya shilingi milioni 12,500,000, ambapo usimamizi mzuri umefanyika kwa uongozi wa kata pamoja na uongozi wa shule. Tumekamilisha ujenzi wa darasa moja na ukamilishaji wa madarasa mawili kwa 100%, ambapo ni zaidi ya malengo ya serikali ambayo yalikuwa yamekusudiwa kukamilisha chumba kimoja, kujenga chumba kimoja pamoja na kukamilisha chumba kimoja. Sasa sisi tumekamilisha vyumba viwili ambapo ni ziada ya chumba kimoja. Mheshimiwa Mwenye Mbunge, katika ujenzi wa barabara, kamati ya maendeleo ya kata tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ilipokea mifuko 200 ya simenti kutoka ofisi ya mbunge kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya mtaa wa Nyamanoro Mashariki kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali, ambapo kazi inaendelea kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali wa mtaa wa Nyamanoro Mashariki. Lakini pia tuna changamoto ambazo zipo kwenye kata yetu ya Nyamanoro. Tuna changamoto ya kwanza ni barabara, kutokamilika kwa barabara yetu ya mawe ya Greenview kuelekea Mkudi. Lakini pia tuna ubovu wa barabara ya kutoka uwanja wa Furahisha Magnum Mbendezi kwenda Ghana, barabara ya kutoka kona ya Bwiru kwenda Big Bite. Lakini pia tuna changamoto kutokuwepo kwa kituo cha afya, hatuna kituo cha afya cha kata. Lakini pia kwenye soko letu la kwa Msuka, ile paa ni bovu, ubovu wa soko la kwa Msuka pamoja na miundombinu ya maji taka. Lakini pia tuna changamoto katika shule ya sekondari Nyamanoro, jengo la utawala bado halijakamilika. Pia tuna changamoto katika mto wa Msuka, mto umepanuka, kingo za mto zimepanuka na kusababisha mafuriko kwa baadhi ya wakazi na wananchi wa kata ya Nyamanoro.
Kwanza nishukuru Mungu kwamba katika ziara yangu ndani ya jimbo, ziara ya kiserikali leo ilikuwa ni kata ya 6 kati ya kata 19 ambazo ziko jimboni, na moja ya ratiba niliyokuwa nimepangiwa ilikuwa ni kukagua ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa katika mtaa wa Kilimahewa B, pamoja na ukaguzi wa barabara ambazo tunatarajia zije kuwekewa lami kwa mwaka huu wa fedha. Pale kumekuwa na mgogoro wa mtu mmoja anaitwa Mzee Hamisi Daudi akiwa anasigana na serikali ya mtaa Kilimahewa B kuhusiana na kiwanja ambacho anadai aliuziwa yeye, na serikali ya mtaa inasema ilipewa na mmiliki Mzee Ernest ambaye ndo aliwapa kujenga pale ofisi yao ya serikali ya mtaa. Pande zote mbili wameonyesha nyaraka zao, lakini aliyekuwa anadai eneo ni la kwake, nyaraka zote alizoonyesha kutoka ofisi ya mkurugenzi zote zilikuwa hazimtaji yeye kama mmiliki na zote zilikuwa zinathibitisha kwamba yeye si mmiliki wa eneo hilo. Kwa baada ya kuona namna ambavyo mawasiliano yamekuwepo kati ya yeye na halmashauri, nikataka kujua serikali ya mtaa kama ina nyaraka zozote kutoka ofisi ya mkurugenzi kama wao ndio waliopewa dhamana ya kuweza kuendelea na umiliki wa kiwanja kile. Nimeona nyaraka kutoka kwa mkurugenzi na mkurugenzi aliidhinisha toka 2022, japokuwa Mzee Hamisi inaonekana kama alinunua 2008 eneo lile kwa nyaraka jinsi zilivyokuwa. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mkurugenzi na kuthibitisha kwamba mtaa wa Kilimahewa wanaweza kaendelea, basi nikajiridhisha pasipo shaka kwamba wanaweza kaendelea kwa sababu mamlaka inayosimamia viwanja vile imeshawaidhinisha mtaa kufanya. Lakini kama hiyo haitoshi, Mzee Hamisi Daudi alikuwa pia na ramani ambayo ramani haijathibitishwa popote, na mimi nafahamu ramani zote zinakuwa na namba Ya kupitishwa kule kwa msajili wa ramani na inaonyesha ambaye alipima pale surveyor ni nani, lakini ramani yake haina, imechorwa tu michoro ya viwanja, na nikamwambia kwamba ramani ile bado sio sahihi, na kama hajaridhika na maamuzi tuliyoyatoa pale, kwa sababu na kaimu mkurugenzi alikuwepo na ametoa kibali waendelee kujenga, tumemridhia aendelee kutafuta haki yake pale anapoona inafaa. Lakini kwa maana ya ofisi na mimi niliyefika pale pamoja na kaimu mkurugenzi tumeridhia mtaa wa Kilimahewa waendelee na ujenzi, kwa sababu tumeprove pasina shaka kwamba yule mzee Hamisi Daudi eneo lile sio la kwake.
Naitwa George Maganiko Ngaka, Mheshimiwa Diwani kata ya Nyamanoro. Leo tulikuwa na ziara na Mheshimiwa mbunge, ziara ya kikazi kwa ajili ya kukagua miradi yetu ndani ya kata yetu ya Nyamanoro. Ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais, aliweza kumpatia Mheshimiwa mbunge kiasi cha kilomita 12 za lami. Na katika kilomita 12 za lami nilimuomba mbunge wangu na mbunge ameridhia, ametupa kilomita 2 za lami. Kuna mita 300 kutokea mbele ya geti la Rock City Mall kwenda Monarch ni mita 300 ambazo tutazijenga kwa kiwango cha lami. Alafu kuna mita 900 ambayo inatokea katika jengo la CCM la kata ya Nyamanoro Mlendez Bar maarufu, ambayo itapita mpaka Magnum inakwenda kutokezea Furahisha. Nilipokea barua baada ya kuonekana tunatakiwa tujenge ofisi kila mitaa. Tulijipanga ndani ya kata yetu na hata mtaa hapa juu Kilimahewa A, Mheshimiwa mbunge ametuwezesha tofali na simenti, tumejenga ofisi tumekamilisha. Na halmashauri imetupa milioni 20 juzi ya kuweza kumalizia lile jengo, pamoja na ofisi ya mtaa, serikali ya mtaa Nenetwa, na penyewe halmashauri imetengea fungu. Lakini hili nilikuwa silijui. Nilichokuwa najua ni kwamba baada ya kuomba zile documents, kuna barua zipo, nadhani umeziona pale, za mkurugenzi ameridhia baada ya kutuma wataalamu kuja kuangalia ile eneo ni la nani. Wataalamu wakaja wakajiridhisha, wakaangalia kwenye ramani, imeonekana yule aliyekuwa anadai eneo lake, eneo kumbe sio lake. Na amejitokeza mtu aliyemuuzia, alikuwa pale pale na amemwambia pale pale, mimi nilikuuzia huku, sikukuuzia huku. Kwa hiyo zile dokumenti za mkurugenzi kuwa ameidhinisha ujenzi uendelee zilikuwa ni sahihi.